Kati ya producers ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, of course hautaacha kumzungumzia Zest bana. Lakini pia kipindi cha nyuma, of course Zest alikuwa anarushiana maneno fulani hivi kati yake yeye pamoja na S2kizzy, kwa sababu S2kizzy ni mmoja kati ya producers ambao pia wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, na mara nyingi S2kizzy alikuwa anasema kwamba hakuna producer yoyote Bongo ambaye anamfikia kwa hits na vitu kama hivyo. Lakini pia baadhi ya maproducer wengi walikuwa wanazungumza wakisema kwamba S2kizzy ni producer wa kawaida kuliko ma producers wengine ambao wanafanya hiyo sanaa ya kuproduce music na vitu kama hizo. Umeelewa vizuri. So S2kizzy alikuja kusema kwamba, akasema, ili kuweza kubishana naye ama ukitaka kumpinga ni lazima uje na hoja, yani uje na facts ambazo zitakuwa ni za msingi. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zest ameweza kupost akisema kwamba ukweli ambao huwezi sikia popote, production moja ya Aba ni sawa na production elfu moja za S2kizzy. Akasema kwamba huyu jamaa Aba Process sio mtu mzuri kabisa, na sio maneno vizuri. Sasa hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo ameandika ndugu yetu bana Zest akisema kwamba production moja ya Aba Process ni sawa sawa na production elfu moja za S2kizzy. Lakini mpaka this time around bado S2kizzy hajaweza kujibu chochote kuhusu hichi kitu ambacho amekizungumza Zest. Hebu niambie wewe, kati ya Zest pamoja na S2kizzy ni nani ambaye unamkubali zaidi kwenye issue nzima?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.